Wakati mtu anaingisha alafu anafikisha tu kichwa peke yake na anatoa.
bila condom, Vijana, ukiambiwa unaweka kichwa utatoa kweli?
Mama anafurahi kweli? Mama anafurahi kweli?
Nyinyi waulize wa mama, tulisema raundi ni ngapi?
Hakuna mwanaume aendi raundi mbili.
Sasa kuna mtu hapo anaitwa Gachagua alienda half term.
Raundi ni ngapi?
Si ndio wazee?
Mtu ameenda half term na mtu ameenda one term. Hao watu wanatoshana kweli?
Utamu mtu anasikia akiwa nje ama ndani?
Harambee!
Mtu ameenda half term anakuwa amefanya masturbation.
Tuenjoy utamu. Kwa hivyo tunasema ni ndani, ndani, ndani kabisa.
Na hata huyo mwenye anaongea hata kumaliza raundi moja.
Hawakuingia bedroom, tulimalizana nao kwa sitting room bila condom. Tulimaliza ama tukumaliza?
Wewe mjinga, wanawake wote si malaya kama wewe.
Sasa hizi nyonyoni za nini?
Napenda utamu ama hamtaki?
Ati hakuna kuingiza na kutoa, mnaingiza inakaa ndani.
Ng'ombe wewe, wewe kwenda toa toa zako hiyo, mjinga wewe.
Huyu mama ako sawa, si sawa?
Mama ako sawa. Hebu sunguka, hebu muangalie.
Mimi nitawashikilia na shilingi 200,000.
Sasa huyu mama asimjua na yeye kitandani, utaamuka ukiwa na furaha asubuhi.
Huyu mama akiwa kwa kitandani, si unalala kabisa eh? Utaamuka kesho ingine, sio? Atosha atoshi.
Have you seen that video?
Huyu mama ako sawa, si sawa? Ako sawa hata vile alivyo, akipinduka mnafurahi siku zote. Wapi vikelekele ya huyu mama? Huyu mama akiwa kwa kitandani, si unalala kabisa eh? Utaamuka kesho ingine, sio?
It's one of my most painful moments as a leader of this community. I felt so humiliated.
Utamu mtu anasikia akiwa nje ama ndani?
Ndani.
Anza kununua Pampers kwa sababu itakuwa namna hiyo.
Nivaange bra, kuvaa bra hapana, inanichokesha. Mnakaa na suruali, unakaa na baika, unakaa na kamisi. Mbona anashindwa atapitia wapi?
Unipatie nafasi niingize tu kichwa.
In the book of Genesis 2, and both were naked and they were not ashamed. Both were naked. You must be naked to your husband.
Utukuma ikoma maimanda nayo waku nikana makona vyotanu omone withi.
Wakamba ni waaminifu na wao ni kama kina mama, wakisema watakupatia watakupatia.
Ingiza kichwa.
Yes, muanze kunyonya matiti matiti.
Na nikuuliza, mtu ananyonya kiasi gani?
Anyonye kabisa.
Hey, my friend. Ah, wow.
Kama utakuwa rafu, unajifanya wewe ni mwanaume utakuwa rafu. Nikwambie bali unafaa kuwa rafu. Si hata heri ukuwe bedroom bully, ukuwe rafu hapo kwa bed.
Hey, ukuwe rafu hapo kwa bed, ukuwe bedroom bully.
Siende akaambia one time bibi yake.
Sasa wanataka kunipangia mpaka vile nitaka na bibi yangu.
Hakuna mwanaume aendi raundi mbili.
We hata mama yako siwezi kutembea na yeye. Mimi naitwa Ng'ang'a. Mimi ni kisirani. Nimekaa jela 20 years. Na biguni matajiri hamtaingia, na mkiingia tu mtanikuta kwa mlango. Uondoke, maana atakuwa kikwazo, atakuwa Lutu. Ataenda kukusubua huko. Kama we ni mgonjwa unakuja, uje na imani yako. Ukipona sawa, usipopona ile njia ulikujia unajua. Wewe unalete mgonjwa, umlete kwa gharama yako, kwa imani yako. Sasa msinilete. Hayo amenipa hivyo ni nini? Shut up, mimi si mzee, mimi ni kijana. Hiyo miaka yangu toa 20 inabaki 50. Toa 10 ya ujinga inabaki 40. Me I'm 40 years now. 40 years, mimi si mzee. Hata sadaka hauna mama, kama wewe unakuja na mia. Mzee kama wewe unakuja na mia hapa na mmetoka kukula nyama hapo. Mimi si pasa, mtanipima na kipimo ya pasa. I'm the commander. I will say whatever I want. Mimi si bishop, sitaki kushaguliwa. Sitaki kwenda State House. To do what? Sitaki kupewa hona na anybody. Pilipili hakuna siku itageuka. Hata uiombee. Na naomba Mungu mimi nisibadilike, niende hivyo hata kwa kaburi. Mwingine jana nilipatia 500, kaniambia nikumbuke watoto wake, nikumbuke wajukuu wake, 500. Hata nitawakumbuka namna gani mimi sasa? 500. Hata hakuna mafuta ya gari ya 500. Hiyo labda watu wa pikipiki.
Hiyo ni ibada gani sasa? Hiyo ibada ya 500 fanya na waganga wale wako Nairobi, wa mbegu. Wale toa mbegu sijui tatu tatu ngapi. Kanisa hili mnasema la Pentecost, hii ndio ile kanisa useless kabisa. Hata heri dini mara 100. Maana dini hata Waislamu heri Waislamu na Wahindi. Maana wanaheshimu madhabahu yao. Wala wakibaru watu wote wanainama. Nyinyi tukisema tupige magoti unabaki unasimama. Wakisema Allahu Akbar wote wanaanguka chini. Hata tajiri, hata mkubwa akienda huko atafundishwa vile ataanguka chini. Wewe. Hawa waongo wanaua watu. Anakuja waue watu alafu akuje kanisani. Apewe mic, bishop akae chini, muongo asimame hapa aongee mambo ya Mwathani agocwo, mwe inata iwe. Nikuone hapa siku moja. Nitapiga gita masaa 6 mpaka utoke uende. Sasa kila mahali tukisimama nitawafundishe kutoa. Msitoe, mmenikuta na ndevu zangu na nimetairiwa. Naenda saruni 3,000. Ikifika kwa Mungu ni 100 na unakuja kuja hivi hata kameharibika. Alafu anakuta watu machozi wamejaza machozi, Mungu nikumbuke, mlikuwa naye wapi? Kama hujui Mungu, walk out. Chana naye. There is nothing like kubembeleza watu. Huyu anaitwa Mungu. John 10:27. Walio wangu wanaijua sauti yangu na wakisikia wanakuja na wapa uzima wa milele. Hakuna masaa ya kubembeleza mtu. Ati mtu ni mwokovu miaka 5 mpaka leo bado nafundishwa, wapendwa, mtoleeni Mungu, msimtolee. Mlikuwa na yeye wapi mara ya mwisho ndio akukumbuke? Akili zako zote ni 100. Kwa nguvu zako zote ni hii 100 hii. Sasa hii 100 umeleta hapa ndio unapeaka girlfriend yako. Liars. Hii 50 umeleta hapa. Si nimekuona hapa na 50. Si nimekuona na 100 hapa. Hiyo ndio moyo wako wote wa kumpenda Mungu. Miaka 5 hujajua maana ya wokovu ni nini. Mpaka leo unafundishwa kutoa. Mpaka leo unafundishwa fungu la 10. Mpaka leo unafundishwa kuomba. Na Bwana asifiwe. Ya nini anasifiwa na nini? What do you have? Kumsifu. Saa ingine nasikia kama naweza tafuta kiboko nipige watu tu. Me, I hate drama. Mimi ni mshirika wa Pastor Ng'ang'a. Mi wewe si mshirika wangu, wewe ni manamba. Look at mitumba zile nimevaa. Look at you. Nimevaa nguo za ndani ni mitumba, socks ni mitumba. Hata hizi za wamama hizi unaona wanaliga nazo watu wametengeneza ni mitumba. Ni mitumba hizi za mtoe sadaka. Kama mtoke kutoa mtoke hapa, hamjalipa nyumba hii. Toeni sadaka. Usio unafungua mlango pale kama watoi sadaka. Mtakuwa mkitolea kwa mlango pale. Bwana kwa matatu mnalipa. Hiyo masaa mmekalia hii kiti yote hiyo masaa hiyo. Mtakuwa mnalipa na masaa. It is so sad. Ati hata wewe uko hapo kwa nyumba una mtoto, unalala, unakaa hapo, una mume, wewe ni kama wazimu, unakaa kwa nyumba kama shetani. Wanaume wanafanya masturbation na wanafanya masturbation. Uko na spiritual husband. Uko na spiritual wife. That's why you feel comfortable. Take me where you want. Utafute pesa uachie watu wakikula. Kwani wao wamekuja duniani kutembea? Kila mtu atalima, hata kama ni mtoto wangu, utafanya kazi. Utakuta ile nitabakisha. Nisikilize, shut up. You are stupid. Utakuwa na pesa hii yote na ukuli. Ukuwa na pesa na ukuli. Wewe naye fala ya wapi? Si ukule pesa, si uko nazo. Utaachia watu pesa wakikula, wewe mwenyewe hukukula ng'ombe wewe. Wewe kwenda wewe, kanisa yako sitaki. Tikisa simu yako hivi pesa ziingie, muuaji wewe. Shut up. Unachukua nini? Mkora wewe. Na unaona mnataka kutikisa ati pesa zitaingia. Pesa zitaingia kwa simu. Na unaitisha sadaka ya nini? Si utigize hiyo simu yako wewe pasta muuaji wewe. Si utigize hiyo simu yako ijae hizo. Na watu wake wako huko watakuja, prophet, man of God. Nimeona $32,000. What? Mwenye alisema kama hufanyi kazi hautakula. Mwenye amesema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Leo hivi nifanye hivi, hebu nione milioni kama itaingia. Ngoja. Mwingine ati anapigia Mungu simu, Lord. Lord. Nigeria ama ni wapi huko? Maumbo hawa. Mungu, Umpigie waji wewe, si ukufe wewe mwenyewe huko. Hizi nguo ambazo haziwatoki ni rangi tu mnapaka mdomo. Bwana asifiwe. Hii kitu unainua hapa na unajua tunapenda kuangalia hiyo, unateremsha mpaka hapa. Wewe muuaji wewe, ulaaniwe ufe kabla wakati wako. Utakujaji kuwa wanaume kwa kanisa? Si ukufie kwa nyumba yako. Hii kitu unakuja na hata hiyo kitu si utoe utuonyeshe, si utoe. Na ni mpira tu, hata hakuna kitu, ni kampira kameteremka. Hata akatoa utashangaa, ni kushikilia tu ameshikilia, hakuna. Unakuja kutoa.
Mungu ataninyanyua, ninayo imani. Lakini Mungu aliniambia unipe 600,000.
Eh? Mungu anakwambia
Unipe 600,000.
nikupe 600,000.
Ndio. Kweli nasema sauti haki ya Mungu na kweli.
Eh? Mungu amekwambia saa ngapi?
Ameniambia sasa hivi.
Sasa hivi.
Sasa hivi. Kwenye madhabahu haya kuongezea 100,000.
Kwamba ndio Mungu alivyokuambia.
Kweli. Mimi sidanganyi, ni kweli. Sidanganyi.
Jamani, anasema Mungu amemsemesha sasa hivi kwamba nipe 600,000.
Yaani sio uongo. Kweli. Sidanganyi. Wewe ni mtumishi, unaona na unajua shida za watu. Nadhani umeshaona.
Kwa hiyo Mungu amekusemesha sasa hivi.
Sasa hivi.
Na yule aliyekwambia mwanzoni kwamba nikupe 500,000 ulikuwa ni wewe.
Pale ni mimi kweli.
Pale ulikuwa wewe.
Ukweli.
Sasa hivi huyu anayesema 600,000
Nimesikia sauti ongezewa 100,000.
Ongezewa inasema
Nimesikia sauti ongezewa 100,000.
Ongezewa 100,000.
Kwa sababu utalipa kwenye kodi itapungua. Na Mungu ananiambia utapata
Si kwamba umepiga mahesabu hapo umeona 500,000 itapungua.
Hapana, mama. Yaani baba sijapata kibali cha utumishi. Lakini ningepata kibali kutoka kwake. Na siwezi kujiingiza kwenye utumishi mpaka kibali cha Mungu.
Kwa hiyo waambie watu Mungu anasemaje?